Uhali gani na karibu, hii ni Jamvi Online TV na kuletea taarifa ya familia ya Freeman Aikaeli Mbowe kwa umma wa Tanzania na dunia kwa ujumla. Katika taarifa hiyo inasema kwamba korona ni janga kubwa kuliko viongozi na Watanzania wengi tunavyodhani. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametangazia dunia kuwa mmoja wa wanafamilia wangu ambaye ni mtoto amebainika kuwa na virusi vya korona, na pamoja na mambo mengine anamshukuru Mungu kwa janga hili limetokea kwa familia yangu. Bila kujali maadili na upotoshaji ulioambatana na taarifa hizo, ni ukweli mwanangu Dudley amethibitika kupatikana na virusi vya korona baada ya kupata homa za vipindi, kuumwa kichwa mfululizo na kukohoa kwa siku 5. Mama yake ambaye ni daktari alipobaini hali hiyo alizitaarifu mamlaka za serikali zinazoshughulikia janga hili, nazo zilimtaka kijana apelekwe hospitali ya Mwananyamala huko Dar es Salaam kwenye vipimo zaidi, ambapo alithibitika rasmi kuwa ana virusi vya korona. Aidha, timu ya serikali imeendelea kutoa ushirikiano na ufuatiliaji wa karibu kwa familia yote, ikiwemo ushauri nasaha kwa wanafamilia na marafiki wengine waliokutana na Dudley katika mikusanyiko mbalimbali, ikiwemo kuweka wengine isolation au karantini. Familia yangu inakiri kupokea ushirikiano wa kiwango kilichowezekana kutoka kwa mamlaka husika za serikali wakiongozwa na Waziri Ummy Mwalimu, katibu mkuu wake, mganga mkuu wa serikali na wataalamu wao wote, nikimaanisha madaktari, wauguzi na kuendelea. Hali ya Dudley sasa imeimarika, homa zimekwisha, kichwa kimepona, bado anakohoa kiasi na yuko chini ya uangalizi maalumu kwenye isolation. Dudley hajasafiri nje ya nchi mwaka huu. Maambukizi haya kayapata ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, ilisema taarifa hiyo. Ugonjwa huu haupaswi kuwa siri, japo kuna miiko inayoongoza utoaji wa taarifa za wagonjwa. Tatizo ni kubwa kuliko tulivyojiandaa na tunavyojiandaa. Wengi wameitafuta familia kutaka kujua ukweli na undani wa jambo hili. Pengine kupitia ushuhuda wangu tutaweza kuokoa wengi katika nchi yetu. Hakika leo kila mmoja anastahili kujua janga hili liko mlangoni mwake. Nikiendelea kunukuu taarifa hiyo inasema, nimekiri kupata ushirikiano kwa kiwango kilichowezekana. Sina uhakika ni wangapi watapata bahati hiyo. Nimejifunza mengi, nazungumza kwa mamlaka ya kuwa mhanga na shuhuda wa hali halisi tuliyonayo. Tuna mlima mrefu wa kuupanda. Hakika serikali inahitaji msaada. Mlipuko hauko mbali. Tuelezane ukweli, tusijechelewa. Njia mojawapo muhimu ya kulishinda tatizo ni kulikubali na kulikabili kwa nguvu zote na kwa umoja wetu. Hatustahili kuchefuliwa na kejeli za Paul Makonda kipindi hiki. Tusiiachie serikali pekee, tutajuta. Tusilaumu tu, tuishauri nayo iwe tayari kupokea ushauri na ishirikishe. Ni janga la dunia na hakika tutaumizwa kuliko tunavyowaza. Rai kwa rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, unda timu ya kusaidia na ushirikishe wadau wengine nje ya serikali yako. Yako mengi ya kufanya nje ya mikakati ya kitabibu inayosimamiwa na Waziri Mkuu na Waziri Ummy Mwalimu. Katika maisha, maandalizi hayajawahi kuwa hasara, bali hasara iliyo majuto ni kutojiandaa na kupuuza yanayofanywa na waliopitia, kama ilivyo nchi za wenzetu zilizoendelea na hata majirani zetu. Wengi wako tayari kukusaidia. Chadema iko tayari kukusaidia na kulisaidia taifa. Sio wakati wa kulumbana huu. Freeman Aikaeli Mbowe, mkuu wa familia na shuhuda wa janga. Taarifa yake ilimaliza kwa kusema hivyo. Tuambie ni yapi maoni yako kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, ni Facebook, Twitter na Instagram ni Jamvi Online TV na Jamvi la Habari.